Ambayo itakuwa siku ya tarehe 24. Hapa Ubungo patafurika Watanzania na wapenzi wa nini? Wa ngumi. Na hebu njooni tuwape support. Mimi mwenyewe nitakuwepo. Na kutakuwa na surprise nyingi siku ya tarehe 24 kwenye pambano letu la ngumi. Naomba Watanzania wote, kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako, njoo. Mimi ndio promoter namba 1 wa ngumi hapa. Kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako mapema, njoo. Tunataka ukumbi wetu, maandalizi ni mazuri, mambo yafanyike katika kiwango cha juu, lakini pia tuatie moyo vijana wetu ya kwamba ajira si tu kwenda shambani kulima, kwamba hata ukiingia kwenye ndoto yako ya ngumi unaweza ukaja kuwa boxer mmoja mkubwa na ukafanya makubwa na dunia ikakufurahia. Mmeona ndugu yetu kwa kukimbia tu anaingiza hela na pia anailetea heshima nini nchi yetu. Sasa ziko sifa pia, nafikiri vyama hivi lazima mkubaliane sifa za wale wanaoshiriki haya. Ukiwa mzinzi wakati unataka kucheza mpira, mlevi ulimcheza mpira, unakula kula chips, wewe unataka kupigana ngumi. Yaani kuna vitu vingine hivi ni waombe washiriki wa michezo yote kuviepuka. Mambo ya mazoezi ufanyi, unataka muujiza pale. Na nadhani huku kwenye bondia hakuna ushirikina. Sasa mkileta ushirikina kwenye ngumi huku, mimi nitaomba kwa Mungu. Yaani yule anayekuja na matunguli ndo anagongwa, anapigwa knockout mapema. Kwa sababu kwa kweli mimi shauku yangu ni kwamba hapa nilipo nimefika kwa neema za Mungu. Natamani wizara hii niiongoze ikiongozwa na msaada wa Mungu, sio msaada wa majungu manini, sio yale majungu, ushirikina, uchawi. Mimi nataka nimuone Mungu akitawala kwenye. Yaani kama ngumi zipige ngumi kwa kuongozwa na yule aliyekuumba. Ukibeba matunguli yako kuja uwanjani, na mimi nitakuwa naweka kwenye kumbukumbu zangu za maombi. Miongoni mwa maombi yangu ni kuombea wanaojishughulisha na ushirikina wasifanikiwe. Hata kama ni timu ya mpira, timu inayojihusisha na ushirikina haipasi kushinda. Ikishinda anatukuzwa mganga badala ya kutukuzwa Mungu. Mtu anayeingia kwenye ngumi lazima ashindane bila kutumia nguvu za nini? Za giza. Wewe unaenda kumloga mtoto wa watu pala asione ngumi. Yaani anashangaa tu pu pu, tunapigana wangapi? Unafikiri unamtendea haki mwenzako? Yaani anashangaa sasa anakuona hapa, lakini ngumi iliyotokea huku kwenye sikio mpaka nimepoteza mwelekeo imetokea wapi?